Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikiwa mubashara kabisa hapa mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Leo hii tunatazama, ama kama ilivyo ada, ninafanya utafiti wa lugha 9. Maana yake chaneli yangu inahusika ama inafundisha mambo ya lugha tu, yani lugha, lugha, lugha tu, na lugha ambayo itakuwa inatawala, yani kama lugha mama tunaanza Kiswahili, Kiarabu, alafu lugha nyingine tunazipa. Ndio maana katika chaneli yangu ya YouTube tumeona kabisa moja kwa moja kuna video ambazo ninafundisha kwa lugha ya Kiarabu, nikiwafundisha Wafaransa ili wajifunze Kiarabu, lakini kuna nyingine ninawafundisha wanaofahamu lugha ya Kifaransa wajifunze Kiarabu. Ni mimi Father Simon Liberio. Ahlan wa sahlan, marhaban, marhaban, marhaban jamian. Ana atakalam lughatu arabia, uhib an atakalam lugha arabia. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana jayid, ana mudarisu fi lughatu arabia, ولكن أنا الوحيدية مدرسة أنا طالب في لغة العربية، ولكن أنا مدرس في لغة العربية. أنا أدروس ولغة فرنسية، إنجليزية، Arabia. Kwa hiyo ninafundisha lugha nyingi katika channel yangu. Uta subscribe utakutana na nini sasa? Utakutana na channel yangu. Naomba usubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Ni mimi Father Padre wa Kanisa Katoliki Jimbo Katoliki Kigoma. Kwa hiyo utasubscribe channel yetu kwa sababu tuna channel ya YouTube. Hapa naenda moja kwa moja mubashara katika Facebook, katika peji zangu za Facebook. Kwa hiyo karibuni sana, tujumuike pamoja, tujumuike pamoja. Wanasema wataalamu, lugha au knowledge is might. Ni vizuri kujifunza vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, na hasa lugha inaondoa nini, na hautapata shida. Kabisa. Hapa niko nawakaribisha wadau. Basi nikushukuru sana kaka yangu wa damu kabisa, Justin Baraka Liberio, kaka yangu kabisa wa damu damu, wewe ambaye umezaliwa na mimi nikakufuata. Asante sana na familia yako, wasalimie sana wanao hapo ulipo Dar es Salaam, wasalimie, msalimie mke wako Mama Ui, yani shemeji yetu. Mnaogopa wakati mwingine kuwaita mapadri mashemeji, na hampaswi kuwaita hivyo. Msalimie Uwimana, msalimie Amani, wasalimie watoto wote wote. Kaka yangu Baraka, nimefurahi kwamba wewe ni mdau mkubwa sana. Asante sana. Leo hii tunaangalia mambo mengi. Ahlan wa sahlan, kaka kwa Kiarabu anaitwa akha, akha. Kaka kwa Kiarabu anaitwa akha. Kwa hiyo karibu sana, ahlan, ahla, ahla, kaka, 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 karibu sana, karibu sana. Tuendelee na vipindi hivi mubashara kabisa. Usiende mbali, usiende mbali. Lugha ni tamu, na kwa kweli lugha zina utajiri mwingi, kwa hiyo hampaswi kukosa vipindi hivi. Nakushukuru sana, wasalimia kina Uwimana na wengine, Amani. Mambo ni mengi, uniandikie na majina mengine hapo kwenye comment baki. Ehe.
Kwa hiyo wasalimie sana huko, wasalimie Goba huko, wasalimie Mbezi Beach, wasalimie wote, wasalimie sana huko. Ni mimi Father Liberio, mtaalamu wa lugha mbalimbali, lugha 9. Tunafundisha lugha 9 hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia lugha ya Kiarabu. Ndio maana nisema kuna Alphonse Leonard, asante sana Alphonse Leonard, subscribe, utafuata linki yangu, utafuata linki yangu, utabonye, utasubscribe. Aha. Subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza na kupatia linki yangu iko hapo link. Aha, tuone. Okay, tutawapeni link alafu mtasubscribe. Nilikuwa naelezea kwamba katika chaneli yangu kuna nafundisha vitu vingi. Kuna lugha ya Kiarabu, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kitaliano. Kwa hiyo nimeamua kudivoti zaidi ya miaka 30. Oh, asante sana bro. Kaka yangu huyu tunayezaliwa pamoja kabisa, ninafuatana naye. Anaitwa Justin Baraka Liberio, anasema safi sana. Okay, asante sana bro, nashukuru. Tunapambana hapa mpaka tuzeeke, lugha zituzeekeshe. Wengine mtazeeka kwa majukumu ya familia, sisi tutazeeka lugha mpaka zituzeekeshe. Kwa hiyo ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simoni fi alkanisa. Mimi, karibu sana, mimi ni padri wa kanisa Katoliki. Uhibna atakalam lugha tur arabia, napenda sana kuzungumza lugha ya Kiarabu. Walakini uhibna atakalam lughatun franzia, arabia, franzia, Inglizia, Lingala min Congo, min insaan min Congo. Na napenda pia kujifunza lugha nyingine kama Kongo, Lingala, Bana Bakongo. Alphonse Leonard anasema urakoze cyane, urakoze gushima. Lakini na ningependa pia kujifunza au kufundisha lugha ya Urdistan. Ni lugha inazungumzwa maeneo kama ya Uturuki, Pakistan, alafu na sehemu chache za India. Kwa hiyo leo hii tunaelezea historia ya lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu inafahamika sana na ina maneno mengi na neno linaweza likawa moja lakini likawa lina maana zaidi ya 10 au hata zaidi ya 3. Emmanuel Burizia, karibu sana, karibu sana Emmanuel Burizia. Ni kipindi maridhawa cha Jifunze Lugha ya Kiarabu au lugha kama zote, kwa sababu nina channel yangu inaitwa Libe TZ, inafundisha lugha 9. Utakuwa umeshaiona, nitaweka link hapo wakati fulani. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni kati ya lugha zinazoitwa Semitic languages, ni lugha ambazo zipo katika kundi la lugha ya Kiebrania, ambayo ni Waisraeli wanatumia, Wayahudi. Iko kwenye kundi la lugha ya Aramaic. Aramayo ni lugha ambayo Yesu alizungumza mwenyewe mubashara kabisa. Basi ndio hivyo. Tunasema kwa hiyo Kiarabu kina maneno mengi ambayo yamehifadhiwa na Kiarabu kama Kiarabu, kila nchi inakuwa na lahaja yake, lahaja. Aha, asante sana Emmanuel Burizia, ulikuwa mbele yetu. Wewe ni mwanaushi class nafikiri, mwanaushi class ulisoma na akina nani? Akina Gilbert Ruronona, ulisoma na akina Amosi, William Setabo Awise, ulisoma na akina Jibaba, akina Rugai, ulisoma na akina mko wengi sasa, akina Padri Guzuye. Basi that is not the issue. Na kukumbuka hapo. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu inazungumzwa katika kila nchi, ina namna yake, inakuwa na lahaja, lakini kuna kitu kinachoitwa Modern Standard Arabic Language. Modern Standard Arabic Language ni lugha ya Kiarabu inayotumiwa kiofisi zaidi, yani kwa mfano Al Jazeera, Habalia, Al Habalia, min Jazila, fi Arabia, yani taarifa ya habari kwa mfano ya Al Jazeera inatumia Kiarabu kinachoitwa Modern Standard Arabic. Kwa hiyo inatumia Modern Standard Arabic. Tuseme Kiarabu ambacho kiko too official. Anasema uko sahihi kabisa. Okay, mabruki. Okay. Oh, tayib. Asante. Tayib, mabruki. Hongera. Sawa, asante. Asante, asante. Nakumbuka vizuri. Karibu sana ndugu Jordan, Jordan, karibu sana Frate, wasalimie huko Ulaya, huko Roma wasalimie. Mimi napiga Kiarabu hapa. Na lugha nyingine nyingine. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu hiyo Modern Standard Arabic Language ni official Arabic scripts ambazo unapaswa kuzifahamu. Na kama mimi wakati nilipoanza kujifunza lugha ya Kiarabu katika Al-Wahidia Madrasatul fi Al-Wahidia, yani hatua za kwanza kabisa za darasa la kwanza au vipindi vya kwanza kwanza vya lugha ya Kiarabu, nilianza kujifunza na Modern Standard Arabic. Unapoanza kujifunza Modern Standard Arabic unapanua wigo, kwa sababu hicho ndiyo Kiarabu ambacho dunia yote dunia yote watakuelewa unapozungumza. Yani uende Palestina, dunia yote inayozungumza Kiarabu, kwa hiyo na wewe utawaelewa kwa sababu ni Modern Standard Arabic. Kwa hiyo Modern Standard Arabic ni scripts au ni Kiarabu ambacho kinafundishwa shuleni, vyuoni, wanatumia kanisani, wanatumia kwenye televizioni. Televizioni ni Kiarabu, televizioni maana yake television, televizioni tulichakachua tu. Sisi Waarabu weusi tulichakachua televizioni kutoka lugha ya Kiingereza televizioni. Aha. Sasa alles gut. Okay. Okay. Danke, danke. Haben Sie gut geschlafen, Jordan? Guten Abend, guten Abend. Ich spreche Deutsch, aber nicht gut. Haben Sie gut geschlafen? Oh. Ich liebe Sprachen Deutsch und Arabisch und Französisch. Willkommen, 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 Jordan Kayago. Huyu kijana basi ananichokonoa kwa Kijerumani, basi ndo namjibu kwa lugha ya Kijerumani hapa. Tuna vipindi vya Kijerumani. Wanafunzi wangu. Okay. Kwa hiyo unapozungumza lugha ya Kiarabu, Modern Standard Arabic, utaweza yani ndio yenyewe, yani ndio habari ya mjini. Utaweza kufahamu kusikiliza television wanapotangaza al-Mamlakati Saudi Arabia al-Rais so and so nini na nini, basi utaweza kuelewa kwamba okay, kumbe wanazungumza kitu fulani au wanaelezea kitu fulani. Kwa hiyo ni hivyo, na pia utaweza kufahamu magazeti yanapoandika zile scripts za Kiarabu, utaweza kuzisoma vizuri. Utaweza kuzisoma vizuri. Yeah. Kuna vitu vingi, kwa mfano naomba niinue kamera hapa, natembea nayo kamera hapa, niko chumbani hapa, basi mnaweza mkaona hapa. Hapa nilikuwa nafundisha hapa vipindi kama mnavyoona, kuna alif, ba, ta, tha, alif, alif, mnaona alif. Yamkini ikawa inaonyesha ni kushoto, sijui mwenyewe uko kulia au kushoto, sababu hapa nimefanya selfie. Sasa sijui kama itawa confuse, basi mtazame chaneli zangu baadaye, mtazame video, kuna video nimerekodi, kwa hiyo hakuna haja ya kurudia vitu. Okay, go to go, go to go, go to go, go to go. Tukae kidogo kwa utulivu vizuri. Aha. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba lugha ya Kiarabu Inategemeana, kuna zile zinaitwa lahaja. Kuna lahaja fi Filistinia, lahaja fi Filistinia, lahaja kutoka Palestina. Lahaja min al-Maghrib ni lahaja kutoka Morocco. Lahaja min Tunisia, lahaja kutoka Tunisia. Lahaja min Libya, lahaja kutoka Libya. Lahaja min Saudia Arabia, almamlakati Saudia Arabia, basi kutoka Saudia. Kuna lahaja Georgina Kamuntu, mama shikamoo. Salama mama, huyu mama yetu huyu, salamu, saluti mbali kwa mbali, nakushukuru sana kwa malezi yako na upendo wako mama Georgina Kamuntu. Huyu Georgina Kamuntu anapatikana Kigoma. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji huduma za catering, mtatafuta catering inaitwa Twins Hotel, mtapata Georgina Kamuntu na tunaweza tukaweka namba zake, sababu hapa pia matangazo, mwenye matangazo ya biashara arushe ili padri wenu apate chochote cha kununua kanzu. Kwa hiyo Georgina Kamuntu huyu ni mama anahusika na mambo ya hotels. Kwa hiyo wale wanaohitaji huduma za mapambo, wanaohitaji huduma za chakula, huwa wanapata tenda hata katika ngazi ya dhifa za kitaifa, Mwenge, mawaziri wakija Kigoma, marais wakija Kigoma, kama kuna mikutano, basi hawa akina Georgina Kamuntu wanahusika katika kufanya kukuwezesha kupata chakula bora, wanaita ali razizi maakuli kwa Kiarabu. Alazizi, razizi maana yake ni tamu, delicious. Alazizi maakuli, watakuandalia alazizi maakuli. Lazizi maakuli ni chakula kizuri kitamu kweli kweli kweli. Aha, kwa hiyo basi hapo tumemaliza tangazo la biashara. Georgina Kamuntu, nimekutangazia tangazo bure. Wewe ni mama yangu, watakutafuta Kigoma, tutaweka namba yako ya simu kama watahitaji tenda ya chakula basi watakupata. Basi tunaendelea na kuzungumza kwamba kuna lahaja mbalimbali, lahaja toka Masri tunaita lahaja Masri, Masria, lahaja fi Masria, lahaja ya Misri. Na lahaja ya Misri inazungumzwa sehemu kubwa sana pia, sehemu kubwa sana kwenye ulimwengu wa Waarabu. Lakini pia kuna lahaja ya wapi hapa, ya Palestina inaitwa Farastina au Filistinia, Filistinia lahaja hiyo inazungumzwa na mataifa kama ya Palestina kwenyewe, Lebanon. Aha, kuna sehemu nyingi tu zinazungumzwa Lebanon, kuna Jordan, kuna nchi zote hizo zinazo, kuna Suria, Suria ni Syria. Kwa hiyo lahaja hiyo ukijifunza Palestine au wanaita Levantine, lahaja hiyo inazungumzwa na sehemu nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukapata ukawa na mawanda mapana ya watu kukuelewa ukijifunza hizo. Kwa hiyo ushauri ni Arabia ujifunze lahaja gani, kwa maana kwamba yani unakuwa na mawanda makubwa sana ya kueleweka na Aha. Kwa hiyo unakuwa na mawanda. Cosmas Toakazi, asante sana mzee. Shikamoo na kupatia saluti kubwa. Ni baba yetu huyu. Habari za Gungu, asalimie huko. Ni vipindi vya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nafundisha lugha 9 kwenye mtandao, yani lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili, hizi ndio lugha za kuwasiliana kwanza. Alafu tunaingia lugha za Kifaransa, lugha za Kiitaliano, Kijerumani. Basi tuna channel ya YouTube. Nilikuwa naelezea Kwamba ukitaka kujifunza lugha ya Kiarabu utajifunza lahaja gani? Ndio swali la msingi. Unajifunza lugha, unajifunza kwanza Modern Standard Arabic kwa sababu ndiyo lugha ya Kiarabu inayokuwa officially, yani official language katika ulimwengu wa lugha ya Kiarabu, kwa sababu mataifa ya Kiarabu yako zaidi ya 24 hivi mpaka 22, wengine wanahesabu, wengine Wasomali wanawahesabu kwamba.